Watu wanajiuliza siku zote, watu wanajiuliza tunaleta viongozi aina tofauti tofauti, lakini leo tutaka kuambia kwamba tunawaletea mwanahabari. Wajua katika siasa tumezoea kwamba mikrofoni siku zote, kipaza sauti tunapatia viongozi, wao ndio wakuwa wanaongea, lakini leo tunachukua kile kipaza sauti tunampatia yule mwanahabari. Maanake wajua ikifika wakati wa siasa, kitu muhimu sana kati ya vitu vyote ni information. Ndio maana pale wazungu wakakwambia information is power. Na wakati ule wa siasa wanahabari, waandishi, wao ndio wako na ile information, kwamba wao ndo wanahakikisha kwamba yule ambaye yuko pale nyumbani anaweza kupata ujumbe kwa njia ya haraka na ujumbe ambao ulio sahihi. Lakini licha ya yote hayo, ile hali ya huyu mwanahabari haipo salama. Kuna intimidation, kuna kule utaambiwa wewe wacha kuchapisha hiyo. Tumeona miaka nenda miaka irudi, kuna wakati televisheni zinazimwa, internet inapotea, wanahabari wanatishiwa. Lakini swali ambalo tunataka kujiuliza, wengine wanapigwa pia. Tumeweza kuona physical attacks zikiwa zinatokezea wakati wa election, ikiwa wanahabari wanaenda kukava hizi nini. Lakini leo hapa ndani ya studio tunataka kuelewa, ikiwa tunaelekea mwaka wa 2027, wanahabari wamejipanga vipi? Roli yao iko wapi kuhakikisha kwamba kutakuwa na usalama wao wenyewe kwanza, kabla hatujakwenda kwa ule usalama wa wapiga kura. Wao wenyewe wamejipanga vipi, wanahakikisha mambo yako vipi, na kuweza kuliweka hili jambo wazi na watu waelewe. Si mwingine ni mwenyekiti huyu Makanaki, hahitaji utambulisho, lakini kwa sababu ni mara yake ya kwanza katika Beyond the Ballot, ambayo ni the biggest political show in the Kenyan coast, tunamwambia uwanja ni wake. Wasikilizaji wamekuwa wakiuliza mgeni wa leo ni nani, nikamwambia mimi siwaambii.
Na kama nilivyosema, naitwa Omar Abdalla ama Omidala, na mimi ndo mwenyekiti wa muungano wa waandishi wa habari hapa Mombasa, Mombasa Press Club. Na kwa kifupi tu, Mombasa Press Club ni muungano kama vile nimesema, waandishi wa habari ambao unaleta waandishi wa habari pamoja, na lengo letu kuu ni kuangalia mambo ya kitaaluma na welfare ya waandishi wa habari.
Ndio.
Unajua waandishi wa habari pia ni wanadamu kama kawaida, wao pia wana changamoto zao. Kwa hivyo lazima tukuje pamoja tuangalie ni vipi tunaweza zichanganua hizi changamoto ambazo wanazipitia.
Omari, pengine tu nianze na kutupia tu mpira. Kwa sasa unaweza kuelezea hali ya wanahabari iko vipi hapa Mombasa ikiwa tunaelekea mwaka 2027, na pia tukiangalia lile tukio liliweza kutokea tarehe 12 pale katika maeneo ya Assembly, ambao wanahabari tofauti tofauti akiwemo Rajan ambaye huyu ni mkongwe na ni role model kwa vijana wengi sana.
Assembly ndio. Ni mkongwe yule, ni mkongwe. Sisi kwetu Mombasa Press Club tumuita patron.
Patron.
Unaona ulivyoanza kuzungumza, ulisema waandishi wa habari haswa kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi ni watu muhimu sana. Na ni ukweli, unajua mwandishi wa habari ndo link kati ya mwananchi anayepiga kura na yule anayesimama anayetaka kura.
Kweli. Ndio. Ndio. Kweli.
Yaani katikati ya politics na huyu mpiga kura, bridge ni mwandishi wa habari.
Yendo bridge. Ndio.
Kwa hivyo ni muhimu sana yule mwandishi wa habari awe na usalama mkubwa sana ili kuweza kutekeleza majukumu yake. Maana ukishakandamiza uhuru wa ule mwandishi wa habari, ambao ukandamizaji huo uhuru unaweza kuja pia katika masuala yake ya kiusalama. Usalama wake ukidhoroka, basi hakuna kazi itafanyika vizuri. Kwa hivyo tukija hapa kuangalia masuala mazima ya jinsi environment na security situation ilivyo ya waandishi wa habari, haiko nzuri sana.
Haiko nzuri.
Haiko nzuri. Kusema kweli haiko nzuri.
Are you ready for 2027?
Yeah,
In terms of safety and nini pia tukiangalia.
in terms of safety, okay, kulingana na yale matukio ambayo yametoka, bado kuna vitu kadhaa vinahitaji kufanyika kama nani, enhancement of security ya waandishi, yani mambo kama hayo, na hata pia waandishi wenyewe pia yetu tumeona inabidi pia wapende waweze kupelekwa kufanya mafunzo zaidi.
Ndio.
Unajua kuna yale mafunzo yale tunasema kama kuwa nanio kuelewa environment ambayo unafanya kazi na ni vipi wewe mwenyewe pia unaweza ensure security yako iko vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo hatuwezi sema ati tuko tayari hivyo, bado tunahitaji hayo mafunzo kiasi. Maana ukiangalia sasa kama hizo incidents ambazo umetaja, unakuta mwandishi wa habari unajipata katikati Ya two warring factors na unakuwa pia wewe ni target. So vitu kama hivyo ndo tunajaribu pia tuone ni vipi tunaweza wafunza at least sasa vile, maana hapa nchini sasa hivi environment, political environment inazidi kuharibika kila siku. Mambo yanabadilika na siasa zinazidi kuchanja kupamba moto na hali ya usalama si nzuri. Na si hapa Mombasa tu, kote nchini. Kwa hivyo it's high time sasa tuanze kuangalia ni vipi waandishi wetu wa habari wanapata usalama wao wanapotekeleza majukumu yao.
Wacha tu nikutupie lile swali tu, swali la uzushi.
Ndio.
Hivi majuzi tuliweza kuona High Court wakisema kwamba elections za hii mwaka 2027 ilikuwa zifanyike mwaka 2026 Agosti tarehe 10. Je, pengine ingekuwa tumeambiwa kesho ni tuko tayari kupiga kura, je, waandishi wa habari kwa hali yenye wako sahihi, ukiangalia, maanake umesema mpaka waende kwa mafunzo na nini, kwa hali yenye wako sahihi, na wewe ukiwa ni chairman wa Mombasa Press Club, je, unaamini kwamba wako tayari kuhakikisha kwamba wanaweza kuenda wakachukua story na kuhakikisha kwamba wao wenyewe wako safe enough kutell hizo story na kuhakikisha kwamba ile the current state ya Mombasa venye iko, are they prepared to cover all the stories?
No, they are not prepared. Maana kama vile nilivyokuambia, environment ni mbaya sana.
Ndio.
Kwa hivyo lazima kuna ile kujiequip na preparations. Na hata hivyo wanavyosema ati tuamke tuambie uchaguzi ni kesho, at least hiyo yani ni kitu ni ngumu sababu election is a process.
Ngumu kweli.
Lakini tuseme iwapo itokee kama hiyo, ni ngumu hasa kwa huyu mwandishi wa habari, maana lazima ajiprepare.
Mwasema hamjaji prepare.
Lazima ajiprepare, na kujiprepare unajua ni taratibu.
Ndio.
Unazidi ku access environment, ku access situation pale pale pia ndo unazidi kujiprepare.
Kweli.
Kwa hiyo jambo la kuamka tu hivi ni ngumu sana.
Wasema nyinyi si kama watu wa kuzima moto. Wale watu wa kuzima moto wakati wowote emergency ikitokea, si lazima waregee refresher course.
Wao
Hapo hapo wanaenda kuzima moto.
Kuna mambo unaweza kuwa prepared kabisa ambao hata unaweza amka na ukaenda ukalifanya, lakini si mambo na machafuko ya kisiasa ama machafuko ya usalama.
Ya kisiasa.
Omi, najua kwamba kuna nyakati ulikuwa unatufundisha ukasema ya kwamba in journalism na elections life comes first.
Yeah, life comes.
Lakini chama, nataka uanzie hapa. An instance ambayo mwanahabari amejipata ya kwamba mimi labda pengine ni mwanahabari wa swahilipotfm. Of course station nyingi ama vyombo vingi vya habari nyingi, mbali na hii yetu, vyombo vingi nchini Kenya, kwa sababu tunazungumzia kuhusiana na vyombo vya habari, vinamilikiwa na wanasiasa.
Ndio.
Ndio.
Chairman Omidala, huyu mwanahabari analipwa, anafanya chombo ambacho kinamilikiwa na mwanasiasa fulani, alafu huyo mwanasiasa naye yuko na interest fulani za kisiasa na yuko na watu wake binafsi.
Ndio. Ndio.
Hapa Omi alitufundisha kwamba tuwe na professionalism, lakini pia safety comes first. Chairman, kuna mahali ambapo labda mwenye idhaa, mbali na Sauti ya Pwani, anasema kwamba nataka story ya mtu fulani iandikwe hivi, story ya mwanasiasa fulani rafiki yangu nataka kama ipatiwe kipaumbele zaidi, ipatiwe nafasi kubwa zaidi.
Iandikwe hivi. Ndio.
Kama ni clip ya huyu jamaa fulani nataka ipatiwe kama ni sekunde 1, ya huyu rafiki yangu ambaye ni mwanasiasa nataka kidogo, huyu mwingine nataka apatiwe kama dakika 5.
Dakika 2.
Hasa tukiangalia zile ethics ambazo ulitufundisha Omari, unajipata katika njia panda as a journalist. What should a journalist do in such a situation, Omari?
Unajua mwanzo professionalism come first. Ingawaje ni kweli ulichosema kuwa ni mengi tunayopitia katika hizi media houses, especially how to balance. Unajua pia huwa kuna kitu inaitwa editorial policy. Kila media house iko na editorial policy yake, na hizi editorial policy huwa zinaendana na vile mwenye chombo anavyotaka. Kwa hivyo huwa inakuwa ngumu kubalance, ila ambacho kinasisitiziwa ni professionalism. Sababu gani? Makanaki leo hii umekuja unafanya chombo tuseme ni cha mbunge fulani, na huyo mbunge yeye kuna habari umeenda ifanya ya mpinzani wake.
Pole.
Yule mbunge ambaye ndo anamiliki chombo chako akwambia andika hivi, ambao ni tofauti sana na vile ambavyo huyu kilichotokea.
Kilichotokea. Ndio.
Huyu atakwambia uandike hivi, ufanye vile, wewe utafanya vile. Kesho hii ukipelekwa mahakamani pale kizimbani utasimama peke yako Makanaki. Atakutoroka huyu mmiliki wako atakutoroka.
Kwa hivyo ndio maana saa zingine ni vizuri kusimama na professionalism, lakini hivyo hivyo pia ukikataa
Lakini hivyo kuna unga Omari. Hapo napo kuna unga wako, kuna unga wako.
Makanaki anasema kwamba unga atakosa.
Akumbuka kwamba hapo napo kuna unga Omari.
ndo hapo ukikataa naye pia ya kufuta kazi. Si unaona sasa hapo kidogo tunakuwa compromised, mambo yanakuwa magumu, na ukiangalia pia uchumi ni mgumu,
That's it.
Lakini watu wafanye nini? Cha sawa.
lakini watu wasimame na professionalism.
Ndio maana chairman.
Cha sawa watu wafanye nini?
Sasa professionalism chama, lakini umemwagishwa unga, anaenda ufanye professionalism yako nje sasa. Sio ni professionalism. Nenda sasa ufanye nje.
Lakini Makanaki, kuna idhaa nyingi Makanaki.
Unajua Chicha, huu wakati huu kuna baadhi ya wanahabari ambao watajipata katika situation kama hizo.
Ndio. Ndio.
Wewe kabisa professionalism, akina Omari chairman wametufundisha kwamba this is, sisi tumekufundisha hiki ya kwamba habari huyu ukimpatia ama mtu fulani amekuwa accused ya kwamba amefanya hiki na hiki, wewe nawe counter check.
Ndio.
Wewe the right of reply.
Inaitwa right of reply.
Wewe hujafanya kitu kwa sababu msimamizi wa hicho kituo, because unapata unga, anasema ya kwamba fanya hivi ama mtu fulani inaweka na ni swala ambalo najua wanahabari wengi tunapoelekea katika elections watajipata in such a situation, na ndio maana nikaona tuweze kumuuliza chairman mapema mapema.
Ndio. Ndio. Kweli? Kweli?
So chairman amesita kwamba tusimame na professionalism yetu.
Lakini ukiwa unasimama na professionalism, lakini pia Makanaki nimekusikia wewe unataka kuchunga unga.
Tusimame na professionalism.
Kuna unga hapo, kuna unga, kuna unga Omari.
Unaogopa? Unaogopa?
Sasa
Maanake wasema ule unga siku zote ukiuchuja, nakumbuka msemo mmoja, waziri mmoja alikuja hapa akatuambia ule unga ukiuchuja, kumbuka kuna wale chungu chungu wanapita.
Alafu ujue hata Mungu simama na haki.
Labda ndio maana akina Omari pia, labda pia ndio maana akina Omari wametuwekea hub katika eneo la Little Theatre ya kwamba iwapo labda pengine umekumbana na mambo kama hayo, kwa sababu unajua wanahabari wengi unapofutwa ama kuweza kuachishwa kazi, sometimes it's not easy bwana kuadapt.
Little Theatre kweli.
Hasa kuna mahali hapa hub maeneo ya Little Theatre unaweza kupata tena ile environment, na journalism si katika chombo cha habari peke yake.
Little Theatre Club, yeah.
Ulitufundisha hivyo Omari.
Ya ukweli unajua, na hilo ndo tatizo la waandishi wa habari wengi ambalo wanalipitia. Yaani mtu anaona vile ameenda kusoma uandishi wa habari, ana degree, ana diploma nini ya uandishi wa habari, basi lazima afanye kazi katika chombo cha habari.
Ndio.
Hapana, haifai kwa vile. Unaweza wewe mwenyewe zile skills zako ukazitumia kwa njia nyingine, ukafanya nani, ukawa consultant.
Ndio.
Sasa mwanzo wakati kama huu kuna wanasiasa wengi sana wanahitaji services za waandishi wa habari, wawasaidia. Ni vipi utakuwa unanisaidia mambo yangu yakiwa na mambo ambavyo nikitaka vitu viende kwa vyombo vya habari, vipi nitakuwa nazungumza kama ni speeches, vipi nitakuwa na address watu, vitu kama hivyo. Kwa hivyo yani unaweza kujiajiri wewe mwenyewe mbali na kuwa umeajiriwa katika chombo cha habari kama Swahilipot, sijui Nation, wapi nini. Wewe mwenyewe ile skill yako, ile taaluma yako unaweza ukaitumia mwenyewe mbali na mambo hayo. Na alafu ukiangalia siku hizi pia tuna vitu watu wanaita mitandao. Kuna content creation, kuna podcast.
Ndio.
Na inalipa vizuri. Kwa nini usitumie ile skill huko?
Asante sana. Lakini chairman, pengine nipende kuuliza hivi, wakati wa hii period ya siasa, ile primary responsibility ya mwanahabari ni gani?
Ndio.
Afaa mpatie yule kiongozi platform? Maana tunasikia wengi kwamba wanasema kwamba tunapatia viongozi platform, ama yafaa awa sensitize na waeleze wale voters kuhusu mambo na kupiga kura, process ya kupiga kura iko vipi, ama wao kazi yao ni kusimply tu kuripot kinachotokea pale nyanjani. Ipi ndio yafaa ikuwe ile primary responsibility of journalism?
Unaona, vyombo vya habari ama mwanahabari ana kazi tatu muhimu.
Ndio.
Kazi ya kwanza watu wanasema ni kuhabarisha, kazi ya pili kuelimisha, kazi ya tatu ni kuburudisha.
Kuburudisha.
Lakini sasa tukija katika masuala ya
Tumeanza na kuburudisha
tukija masuala ya nanio ya uchaguzi na siasa, role zako mbili muhimu ni hizi mbili, kuelimisha na kuhabarisha.
ya siasa.
Na kuhabarisha haufai kuwa ile tunaita conveyor belt. Basi wewe unabeba tu information, huyu mwanasiasa hivi amesema hivi, basi you have to verify.
You have to verify.
Na pia wewe mwenyewe upime yale. Unajua, ngoja nikupe kisa kimoja.
Ndio.
Unaona, sijui kama umefuatia historia ya Rwanda. Rwanda ilijipata pale ilipo sababu gani? Ni sababu ya vyombo vya habari, haswa redio.
Walikuwa wakieneza habari sizo.
Si ati sizo, walikuwa wanatumika kueneza zile chuki, zile Wahutu, Wanatutsi, nini, sensationalism na ile hatred.
Sensational.
Yani walikuwa wanaleta hatred ambao ndo sisi tusijipate hapo jamani.
Hatred.
Kwa hivyo sisi lazima pia ile information ambayo tunaipata kule nje tuiverify.
Alafu tuache wale watu wa kupenda ku sensationalize. Yani badala ya kuripoti habari tulivyo, tuna report about personalities. Hata sijui mwanasiasa huyu ama kuweka tu vile watu wamebishana kwa majukwaa nini, ile hatusaidii. Maana yule nani msikilizaji wako pale nje ama mtazamaji anasubiri yani umwekee nyama kwa akili ajue hii election nani naweza kweli kumchagua. Ndio maana pale lazima pia wa candidates ama mtu yote akikwambia simama, mchanganue manifesto yake, si yale anayosema tu katika majukwaa ya kisiasa, bali unachanganua manifesto yake.
Ndio.
Na pia yeye mwenyewe pia unamchallenge, sawa, unasema hivi na hivi na hivi, je, hawa wananchi hichi ndo nakitaka nini, suluhisho gani unalo?
Na hivi. Taka.
Si kutukanana tu, sijui huyu hivi yule vile, hapana, haifai.
Ndio.
Alafu pia wakati tunakuja wakati kuripoti, lazima tupeane ile tunaitaga balance. Huyu isionekane chombo hichi. Unakumbuka wakati marehemu Raila alivyokuwa hai ile election iliyopita, si kuna vyombo vya habari vilikuwa vimekuwa earmarked, vinasemekana hivyo vimeegemea upande mmoja, ambao sasa katika environment yetu katika environment yetu ni mbaya pale.
Kuna biasness.
Sasa ndio inaleta inafaa tuwe neutral na balanced.
Afaa tuwe neutral.
Wewe mwandishi wa habari hufai kuwa umechukua sides, na hiyo ndio pia kitu chingine ambayo inaleta waandishi wa habari shida. Mwandishi wa habari unaonekana kabisa umechukua sides. Wewe stori zako unazozifanya ni za candidate huyu, wewe stori zako unazozifanya ni za candidate huyu, mpaka hata kuna siku mpigwa picha uko na candidate huyo, umpigwa picha umevaa kofia ya chama hichi.
Kiongozi fulani.
Unaona tayari leo wewe mwenyewe pia wewe kama mwandishi habari ile credibility yako pia unazidi inapungua, na pale pale pia hata ukuripoti hautakuwa objectively.
Ile taswira yenye inaleta inapungua. Lakini tumeweza kuona waandishi wengi wa habari baada ya nini za uchaguzi, tumeweza kuona kwamba wameingia kwa upande wa siasa, kwamba wingi ambao walikuwa ni maripota, walikuwa ni manews anchor na nini na kadhalika, sasa hii wao ndo wamekuwa ndo behind.
Wa siasa ndio.
Wao ndo wanafanyia kazi marais, wao ndo wanafanyia kazi magavana, wao ndo wanafanyia kazi ma women rep, wao ndo wanafanyia kazi maseneta.
Ndio unaweza kufanya hiyo kazi, lakini usiwe uko nanio.
Sasa ni ndo pale tunakuja kwenye ile credibility ilianza, ujue hiyo paka mwanasiasa aje akuandike wewe katika ofisi yake Omi, ni kwa sababu ulimfanyia.
Unaona ndio.
Ni kama wajua hii inaitwa in politics kuna kitu inaitwa favor return.
Ngoja nikwambie. Alafu ngoja nikwambie basi. Unajua hiyo ndo dhana ya watu wengi. Lakini hawa wanasiasa si vile tunavyowachukulia.
Ndio.
Mwanasiasa ni mtu huwa anakusoma. Na angalia vizuri, mwanasiasa hata akija kufanya kazi na wewe baadaye, wewe utakuwa ni ule mtu ulikuwa unamchapa. Sababu ameona vipi huyu mtu kweli kuna kile kitu unique ambayo anaweza fanya naye kazi, si mtu ambaye anaweza kuwa compromised. So wako watu wanaofanya kazi hizo, watu wamejipata wakifanya kazi hizo, na ni katika pia yale ambayo tunasema kutafuta unga.
Walikuwa upande huu na sasa hivi wamekuwa kwa upande huu.
Walikuwa wanatafuta unga. Kwa hivyo ni mambo ya kawaida tu, ni ile tu ukishapata kazi kama ile basi unajitoa pia wewe ile kuwa active kwa nani journalism ya kawaida.
Ndio. Kabla sijampisha Makanaki, kuna hii kitu ambacho inakuja kwa akili yangu kwamba kuna wakati hata rais mwenyewe aliweza kuongea propaganda and negative news they sell a lot, kwamba wanahabari wamekuwa katika ile center ya kuhakikisha kwamba zile false news ndo zinakuwa zikienea.
Ndio. Ndio.
Na siku zote tunaambiwa kwamba rumors zinaenda masafa marefu sana.
True.
Sasa hii tukisema tu kiongozi fulani hapa Mombasa ameonekanika akifanyika ABCD, hiyo habari itakwenda mbali sana na watu wengi wataweza kupata hiyo habari. Lakini ukweli ni kwamba ile habari nzuri haitembei. Omi, shida iko wapi? Je, wanahabari wenyewe wanachangia pakubwa kuhakikisha kwamba hizi habari nzuri haziendi, ama ni katika kuhakikisha kwamba zile negative and narratives ambazo ziko hapo ndio ambazo wanaweza kuzisambaza?
Unajua katika hata ukienda ukisomea journalism, kuna fundamentals za journalism unafundishwa ambazo nazo pia ni mambo na kureport on facts.
Ndio.
But unajua mimi na wewe tunaweza toka darasa na, lakini haimaanishi sote tutakuwa tunafuata kile tulichokisoma. Ama sote si tuna sheria hapa nchini, lakini si kila mtu anafuata ile sheria. Kwa hivyo hivyo ni vitu vinatendeka, ila katika misingi ya uandishi wa habari lazima ustick to the facts.
Ndio.
Usiwe wale watu wa kuripoti vitu ambavyo hakuna, vitu huja verify, unajipata uko katika mambo na misinformation nini. So kuna zile fundamentals za uandishi wa habari ambao one of the major one is facts. Always report on facts.
Report on fact.
Yeah.
Makanaki.
Na, chairman, najua How should a journalist carry himself during the election day? Yani hii ni siku sasa ya ndio sasa ni siku ya kura. Unajua kuna aina mbili ambazo huwa zinachanganya uandishi wa habari. Kuna ile kusema kwamba mwandishi sawa, uko na badge, labda pengine mtakuwa
Ndio.
Ndio.
mnatuambia kwamba uwe na badge ya press. Hiyo pia wakati mwingine during hiyo time inaweza kuweka a journalist in a danger situation. Na pia kuna wengine nao labda pengine mtu atasema, "Let me put myself as an undercover," yani unaonekana lakini mtu hajui bwana kama which is the best way, kwa sababu ni siku ambayo huwa iko na hisia ziko juu, expectations bana ziko juu juu. As a journalist, from the morning ndo sasa kura zinaanza, how should a journalist carry himself ya kwamba unafanya kazi in a professional manner but also your safety is guaranteed?
First of all, lazima uko na identification.
Identification, huh?
Identification. Kitu ambacho hata kikitokea shida hapa inajulikana ule ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Na one of the yani identification moja ya maana sana huwa ni lile jacket limeandikwa press. Lina kuidentify wewe ni press. Unaona hiyo unasema ile name tag sijui unavaa kwa shingo. Mimi wanapenda kudiscourage waandishi kuvaa ile kitu kwa shingo. Sababu gani? Especially zile zenye kamba. Kukija kukitokea shida inaweza ikavutwa ile na ikakudhuru. Sasa hata ukipata kale ka name tag kako na kale kabaji ukastick tu mahali hivi. Bora mtu ameona huu ni mwandishi. Sawa, huna ile jacket lakini una ile name tag, una kabaji kako umekaweka either hapa kwa trouser bag umekaweka ama umekaweka mahali inaonekana.
Ndio.
So those are some of the safety precautions ambazo unafaa uchukue. Alafu pia usiwe mtu umeenda ile siku wakati watu wanapiga kura, wewe umeenda watu wanasimama makundi makundi pale kwa polling station, wewe pia umeenda umesimama kwa hilo kundi. Obvious, unajua polisi wetu hapa Kenya, especially wakati kuna siasa ama kuna political temperatures are high, huwa wapendi hayo makongamano mengi. Pale unaweza jipata hata pia mmepigwa na polisi. Sawa, utajitambulisha wewe ni mwanahabari, lakini utakuwa ushapigwa, ushaumizwa.
Ushaumizwa.
So ni vizuri wewe mwenyewe pia ufanye ile situational awareness. Unaweza ukakaa kando ukaripoti kutoka kando. Si lazima uende ukajiweke mafungu mafungu na watu. Ile ni mbaya. Alafu unajua pia ukijiweka ile mafungu mafungu na watu, kuna wale ni nani, ni rivals. Unaweza kuwa kwa kikundi cha rival wa wengine, wale wengine wakaanza kuattack, ukajipata pia uko shida. So lazima kuna vitu vidogo vidogo ambazo ndo safety precautions lazima uchukue, na ndio hivyo ndo vitu ambavyo tunajaribu pia kuwahimiza waandishi wetu wa habari na members wetu. Na haya ni kati ya mafunzo ambayo tutakuwa tunawafanyishia pia.
Okay. Ya pili, kuna situation ambayo chama unaweza kuwa kwa ground, wewe kama mwandishi umethibitisha kwamba this is the story.
Ndio. This is the story.
This is the story. Wewe zile ethics ambazo mlitufundisha mimi nimethibitisha ni, but unasikia serikali ama idara ya polisi iko na another version of the story. Which is which, bwana? Do you go with the kamanda wa polisi hapa amesema ya kwamba katika kituo hiki kituo cha kura nimeona kura mabox manne yakaweza kuingizwa kwa mlango wa nyuma. Wewe journalist umeona a certain instance, but again the story being given by the security agencies ama kama pengine ni tume ya IEBC is different from the one you have pale. As a journalist, what should you do? Do you put on air whatever is being said by the nani, ama ni kile ambacho wewe as a journalist you've authenticated?
Unajua Makanaki, hii nchi ikiharibika ama kukitokea machafuko, ni kila mtu atapatikana kwa shida. Si ati wewe ni mwandishi wa habari basi utapatikana kwa shida. Kila mtu atapatikana kwa shida. Kwa hivyo wakati mwingine wewe mwenyewe kuna ile inaitwa nani, responsibility, your self responsibility. Ndio umekuwa pale kwa ground, umeona kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika ambavyo si vizuri. Try to weigh hivi vitu nikienda nikivitoa maafa yake yatakuwa gani? Maafa yake yatakuwa gani? Unajua wakati mwingine umeona, lakini maafa yake je yatakuwaje?
Ni ukweli kabisa. Like you
Maana swala la uchaguzi na siasa ni swala nyeti sana.
Kweli.
Lazima uweigh hichi kitu naenda kukitoa hivi. Unajua unaweza ona kama unafanya ujasiri, wewe ni jasiri, unapata ujasiri, pale unakimbia breaking news, nimeona sijui madebe anatupwa ndani ya lori, sijui kuna mengine yanakuja.
Breaking.
Sasa ile repercussion ya ile maneno unayosema pia lazima uangalie.
Okay.
Unasikia Makanaki?
Kwa hivyo unafika mahali chairman alisema ya kwamba
Lazima upime, lazima
Lazima
una
upime.
upime.
utu.
Kuna mahali lazima upime.
Lazima upime mambo.
Si uharibu, unajua ndio maana wanasema no story is worth your life.
Si ujiweke hata, unajua hata unaweza kufanya vile wewe mwenyewe ukajiweka pia mwenyewe hatarini, maisha yako yakawa kwa hatari, ambao si vizuri. Watu watakusherekea tu kwa siku moja, siku nyingine ushafariki, ushazikwa, watu washakusahau, familia yako ndio inabaki ikilia.
Ripota mwingine kwa station yatafutwa.
Yule yatafutwa the moment unashushwa kaburini, kuna mwingine ashapatikana.
Mwingine ashapatikanika hata anakaa.
Familia yako, huku familia yako umemwacha mke, umemwacha watoto wanalia, hawana baba, hawana mke alalamika hana mume. So unaona inakuwa ni shida. Kwa hivyo wakati mwingine lazima pia tuangalie maisha yetu.
Unasema kwamba your life comes first.
No story is worth your life.
Basi.
Yaani maisha yako Makanaki ya kuja mwanzo.
Maisha yako lazima yaje nanio. Sasa usipokuwa na hayo maisha, huo uandishi wa habari utaufanya wapi?
Hiyo story utaisemaje?
Kwa hiyo lazima uangalie maisha yako masa.
Unajua Chicha, haya mambo ni mambo ambayo kwa ground yako, na hii session ambayo tunaelekea, nadhani kwamba hiki ambacho anakizungumza Chairman Omi ni kizito sana, na bila shaka wanahabari wengi they will pick from here.
Ndio. Ni different. Ndio. Mi napenda hii wanahabari wapi kwamba no story is worth your life.
Is worth your life.
Hakuna story. We imagine Makanaki umefanya story nzuri lakini hauko. Sasa kisha baadaye umeona hapo umefanya story nzuri sana.
What?
Story imeuza, lakini at the end of the day Makanaki is no, you are no more.
You are normal.
Tunaelekea wapi? Kwa hivyo wewe ukiwa unaenda kufanya story, mwandishi wa habari yoyote, tunakwambia kwanza maisha yako ni muhimu.
Hapo sasa. Angalia maisha yako.
Aya, na chairman pia najua kwamba tuko na waandishi pia jinsia bana upande wa dada zetu. Kuna wengine labda pengine mtu watu watashindwa, lakini ukiangalia sisi kama watu mature na how the world bana is, Chicha, kuna mtu sawa bana, haya maswali nitaweza kuyachanga.
Ndio. Ndio.
Unajua hata dressing code pia nayo ina matter bana siku ya election.
Kweli?
Nakumbuka kuna election moja nilienda kucover nikiwa na idhaa moja, nilikuwa na mwanahabari mwenzangu wa radio nyingine.
Ndio.
Kulitokea kizaazaa wakati ule wa mguu niponye, yeye alikuwa amevalia zile viatu za high
High heels.
High heels.
heels. Yaani nilimhurumia. Sasa siwezi rudi nyuma nikamsaidia kwa sababu ule umati ambao unakuja uko karibu na sisi.
Ndio, Kuja. Ndio.
Nilimhurumia yule binti kwa sababu yeye vile viatu hawezi kimbia, nyayo ziko very soft, hawezi kutoa hata zile viatu akakimbia. It was a very bad situation ambayo najua kwamba labda pengine chairman ataweza kuligusia pia hata dressing code bana siku, lakini pia
Ndio.
Dressing code kweli.
kuna hizi changamoto bana pia bana chairman za sexual harassment katika masuala ya kazi, na sexual harassment inaweza kwenda both sides.
Both side.
Unasikia? Inaweza kwa labda ni a male journalist anakuwa harassed ama a female bana
Ama female.
Kweli.
journalist. Unasikia ya kwamba imefikia hapa sasa, ni wewe na ubinadamu wako. Sijui such situations bana chairman, muna advise how should a journalist carry himself ama herself?
Unajua tukianza mambo ya dressing code, ni kweli dressing code matters a lot, especially ukiwa kwa field. Unajua you have to dress according to the assignment that you're doing. Na ndio maana pia huwa napenda kuambia wenzangu, wakati unafanya kazi kwa media house, ni vizuri pia pale kazini uwe na kidogo kama kuna nguo za akiba pale. Maana unajua saa zingine unaweza kuwa uko pale kazini ukasikia kuna machafuko yametoka pale, ukakimbizwa, editor wako akakwambia, "Wewe hebu kimbia ukafanya hiyo story." Na unatoka nyumbani, tuseme bahati mbaya na buibui ama na nini. So unaona kwenda kwangu sasa unaona wewe ukimbizwa kwa dada zetu hawa, ukimbizwa na buibui lako kwenda
Wanafunzi tu pale bana, maandamano yameanza bana, wanafunzi wanapiga matatu.
Ndio.
kucover riots. So unaona tayari hiyo tayari ni nanio ni shida. Maana kitu kimoja hutaweza kukimbia, kukitupwa tear gas, bahati mbaya ikupatie hiyo tear gas na ile buibui lako, so unaona ni shida. Kwa hivyo ni vizuri pia pale kazini, unapokuwa pale kazini, uwe na nguo za akiba za kukitokea assignment ya emergency. Sawa, kuna hizi assignment zingine za hoteli, umeenda kucover tu conference nini nini, lakini kuna zile risky assignments, so you have to be prepared for such assignments. Ndio maana hata pia wewe Makanaki pia saa zingine vizuri na kuona uko na sports shoes, unaona kukitokea shida kidogo unaweza
Unaweza kimbia
Wajua
kimbia.
ukajitetea.
Makanaki yeye ni mtu wa michezo. Yeye ni mtu wa michezo.
Ndio.
Yeye 24/7 amejiami.
Na msikilizaji, ndani ya studio tuko na mwenyekiti wa uandishi wa habari Mombasa Press Club. Tunaongea kuhusiana na masuala ya uchaguzi Nyakati za uchaguzi. Wanahabari, unajua ni kitengo muhimu sana we. Sijui una swali gani kwa huyu chairman wa Mombasa Press Club kuhusiana na wanahabari wakati wa uchaguzi mkuu, hususan tunapoelekea uchaguzi huu mkuu. Unajua wewe nawe msikilizaji, labda pengine uko na maswala ambayo ungependa kumuuliza, kwa sababu hawa ndio watu ambao wanatuongoza sisi wanahabari. Unamsikia hapa anatuambia hivi, na vile vile mafunzo yatazidi tunapoelekea election, kuhakikisha kwamba story tunafanya, lakini pia usalama unakuja kwanza. Ndio maana nambari ya simu yetu iko wazi, 0732 917 917. Unaweza kuja hewani ukaweza kutoa maoni yako nawe kuhusiana na hiki ambacho tunakiongea, kwa sababu gumzo hili linatuhusu sisi na wewe. Chairman Ommy Dala yuko ndani ya studio zetu.
Makanaki, kuna msikilizaji ameweza kutuma jumbe hapa. Anasema, "Hey Swahilipot FM, muulize Ommy Dala chairman kwamba je, ni kweli wanahabari huwa wanatumwa na viongozi wengine kuenda kuchafua majina ya viongozi wengine ikiwa tunaenda wakati wa uchaguzi?" Ommy.
Mimi nami kuna mmoja ambaye alikuwa amekuja kwangu kabisa, nafikiri ilikuwa bado hatuja peana namba kwa sababu ananijua personal, namjua. Anasema, "Makanaki, verify this. Huyu ndiye Ommy Dala ambaye mtandao wake is doing so well katika online. Is he the blogger?" Ni yule yule Ommy Dala ambaye yuko kwenye, mwenyewe yuko hapa, ataweza kujibu.
Yuko hapa, ataweza kujibu.
Nadhani ya kwamba atakuwa anatuelezea safari yake pia.
Maswali mawili hayo. Je, Ommy Dala, ni kweli kwamba wanahabari wengine wanalipwa kufanya habari kuchafua majina ya viongozi wengine? Viongozi wanalipa wanahabari ili kuchafua majina. Je, haya madai ni kweli?
Wapo.
Wapo.
Siwezi kusema hakuna, wapo.
Wapo.
Na ndio maana ukiangalia kama Media Council of Kenya, ambayo ndo tuseme tunaita polisi wetu, ama ndo watu ambao wanatuangalia vile tunavyofanya kazi.
Wana keep on touch.
Ndio maana huwa wana kitu wanaita Complaints Commission. Ndio maana walileta hiyo Complaint Commission. Wewe kama mwanasiasa, maana visa hivi vimetokea sana.
Vingi.
Visa vinatokea kila siku. Na si kwa mwanasiasa tu, hata kwa wafanyabiashara. Chombo kinaweza tumiwa na rival biashara nyingine kuichafulia jina. Sasa pale ndio maana unapata ile, kuna ile procedure ya kwenda pale kwa Complaint Commission, na pale ule mwanahabari anapata kuchukuliwa hatua. Kwa hivyo siwezi kataa ati hakuna waandishi wa habari ambao wanatumika vibaya, wako ambao wanatumika vibaya.
Na hiyo we ni blogger?
Ya kweli, Ommy Dala ndo mimi, ndo omidala.co.ke ndo yangu. Na ndo kweli ndo mimi Ommy Dala.
Ommy.
Ommy.
Tukiwa tunaendelea na gumzo letu, tunaelekea mwaka 2027 katika uchaguzi. Pengine what is the biggest threat that journalists are foreseeing in the 2027? Is it physical attack? Is it police action? Is it political intimidation? Online harassment? Kwa sababu ukiangalia wanahabari wengi au katika mitandao ya kijamii, or is it digital surveillance? Kwamba wewe unafuatiliziwa. Katika hizi threats zote ambazo nimeweza kupose, unaona ni gani ambayo ni kubwa sana ikiwa tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027?
Zote hizo ni kati ya threats ambazo zinatokea, zitawapata waandishi wa habari. Hivyo ni vitu ambavyo lazima lakini kikubwa kabisa ambacho tutapata ni hiyo physical attacks.
Lakini ile kubwa ambayo ya kunini? Physical attacks.
Yeah. Ambayo tayari tumeshaona zinatokea.
Utatumiwa watu.
Lazima kuna waandishi watapigwa.
Ndio.
Mpaka tutasikia kuna waandishi wameuliwa. Hivyo ni vitu vya kawaida tunapoelekea kwa uchaguzi, ambavyo ndo lazima waandishi wa habari waanze kujiprepare. Ni vipi wao pia wenyewe watakuwa watajiwekea zile, tunasemaje, watakuwa conscious ili kuweza kuepukana na vitu kama hivi, kama hizo physical attack. Hata hizo mambo ya digital nini zitatokea, but the most dangerous one ni hiyo physical attack, maana pale unaweza poteza hata maisha.
Kuna huyu anasema, "Hello Swahilipot FM.
Okay, Omari,
If I receive a threat from our powerful politician and my station manager tell me to go and continue with the assignment, what should I do? Nifanye nini?"
Don't go.
Don't go. Wewe usiende.
Don't go.
Wewe usiende.
Kwa nini huyo editor wako aeke maisha yako kwa tayari umeshapata threat?
Ameripot, amesema kwamba nimeripot kwamba mimi natishiwa.
Ndio, kuripoti tu haitoshi hiyo. Lakini wewe mwenyewe pia lazima uchukue precaution.
Ndio.
Maana ni maisha yako hapo. Unajua yule ambaye umemweleza, yule editor wako, ye hata feel vile wewe una feel. Wewe una feel ni maisha yako yako hatarini.
Ndio.
Lakini yule hawezi pata zile hisia ambazo wewe unazosikia. Huyu ni mtu amekutumia threat. Unajua hata unakuwa Unaweza jipata hata usiku huwezi kulala.
Kweli?
Yule editor wako anaupata usingizi wake vizuri,
True.
Yeye ameedit vizuri.
yeye anaendelea na maisha yake. Kwa hivyo just don't go. Just tell them bluntly, "Hapana, hii ni maisha yangu iko hatarini, boss.
You are my editor, but for this.
But you are my editor, but for this, hii ni maisha yangu yako hatarini. So wewe kama unaona una huo utu, then I don't know what you're going to do, but mimi hii ni maisha yangu yako hatarini na siwezi kuendelea na hii."
But Omari, from where we are, na wewe kama chairman, najua kwamba mko na mipango ambayo mnapanga kabla ya election. Do you think the government has done enough ku protect wanahabari? Case in point, nakumbuka hapo mwanahabari mkongwe Karim Rajan wiki chache zilizopita alijipata katikati. Nashukuru ya kwamba Mombasa Press Club iliweza kutoa statement na kuweza kucondemn, but after condemning, what next? Do you think the government has done enough? Because most cases ni kana kwamba haziendi mahali. Juzi tuliweza kusikia wale wanahabari wa baadhi ya runinga wakiwa waliweza kushambuliwa katika maeneo mengine kule maeneo ya Homa Bay, na hadi kufikia hizo kesi zinakuwa reported, lakini wanahabari wanajipata katika situation basi. Do you think the government has done enough, Omari, ama kuna mipango gani kuhakikisha kwamba a journalist also bana feels protected, ya kwamba at least you can feel ya kwamba guys, we are protected from where you are, na ile mikakati yenu kama press club?
Ndio.
The government has not done enough, and you can't wait on the government. The government will not do enough.
Ndio.
It will only itakuwa sure tu nanio, itakuwa sure tu security yako, utapata security of which it's not 100%. Kuna vitu vingine wewe mwenyewe pia lazima ujifanyie, na the government will not always ati inakuja inakuangalia tu wewe usalama wako. Hiyo ni uongo. Ndio maana huwa na encourage waandishi wa habari tujiingizeni katika hizi associations zetu kama Mombasa Press Club, kama Kenya Correspondents Association, Kenya Union of Journalists. Sababu gani? Unajua tukiwa wengi hivi tunaweza kuishinikiza hii serikali. Tuseme Makanaki, wewe ni mwanachama wetu, umepatikana na shida fulani, tunaweza kuja tukaishinikiza serikali mpaka ikachukua action. Lakini tukiwa tumetengana hivi, hakuna kitu serikali itafanya. Na tunaielewa serikali zetu, tunazielewa serikali zetu, zitakwambia tu will ensure you, watatoa statement nini nini, but there's nothing, hata follow up hakutakuwa mpaka watu waje watie pressure. Kwa hivyo lazima kuwa na ule umoja ndo kitu kifanyike. Yeah.
Omidala, wajua lazima tuongee hali halisi.
Ndio.
Sasa tuko katika era ya digital na a lot of young people ambao ndo watakuwa wengi katika kupiga kura mwaka 2027, wao ndio wako katika zile digital spaces.
Ndio. Kabisa. Kweli.
How are our journalists prepared in that digital space? Ukiangalia kwamba accounts za journalists zinaweza kuwa hacked, simu zao zinaweza kuwa compromised, their own personal information inaweza kuwa exposed ama ikakuwa public ama wakakuwa wao ndio target coordinated online attacks ambazo zinaweza kutokea online.
Ndio.
So how prepared are our journalists to face this reality? Kwa sababu ukweli tuseme kwamba sahii TikTok, Instagram, X, Facebook, hizo ndo zinatawala pale.
Unajua Chicha, I'm sorry to say this, but most journalists, especially now that we are heading to the general election, are very reckless. Unajua, I'm in this the spaces and I can see.
Yes.
Na mimi mwenyewe am a digital security trainer expert.
Champion.
Yeah. So kuna vitu wanavichukulia lightly ambavyo vina compromise security yao.
Kweli kabisa.
So that's why we have to take them through this training. They should stop being reckless, especially on how they are handling their digital gadgets, digital devices. Unakuta mwandishi wa habari, unaweza enda cyber, unakuta mwandishi wa habari, unajua kuna wengine hawana ofisi ama nini, wana operate from cyber. Mwandishi wa habari ameingia pale cyber, amefanya story,
Amefanya, ame login kila kitu yake amechapo.
email ameacha on, ametoka ameenda zake. Unaona tayari ile ni mbaya tayari.
Mbaya.
Ama unapata mwandishi wa habari ana email yake lakini haina two step verification. Mwandishi wa habari ana simu yake, anatumia simu lakini hana hata VPN. So unaona vitu kama vile ni vibaya. Hata mwanzo kama saizi tunaelekea general election, mwandishi wa habari huwezi kukuwa unatumia simu yako hivi hivi reckless, unapigia mtu simu ya kawaida. Huwezi.
Uwezi.
Huwezi. Heri tutumie signal kama kuna njia zingine ambazo hizo
Na wengi bado hawajaanza kufuata haya mambo na huku ndio tunapoelekea.
na wengi so they are, na huku ndo tunapoelekea. Ndio maana unakuta mtu unasikia sijui mwandishi wa habari amekuwa summoned na DCI, ama sijui mwandishi wa habari email yake imedukuliwa. Sababu is just being reckless.
Hajajua pia ni jinsi gani anaweza yeye mwenyewe akajiweka secure digitally. So mafunzo lazima ni muhimu sana.
Mafunzo lazima. CJ Bawazir, Munga sauti teule, mimi nawajua nyinyi ndo mambo yenu. Raniar Luvai. Wacheni hiyo mambo ya kuingia cyber na kuacha email yako hapo. Wacha hiyo maneno.
Ni mbaya sana.
Wacha hiyo maneno. Kuna huyu msikilizaji amekuja.
Ama hata kama wewe kama mwandishi wa habari hufai kuwa na email moja. Kuna email ambayo inafaa uwe nayo ni backup ambayo unaweka mambo sensitive.
Sasa kuna huyu hapa ameuliza swali, hata mimi mwenyewe nacheka. Anauliza, muulize huyu chairman, as a journalist, am I supposed to reveal my political opinion on social media?
You are not supposed. That's the biggest blunder that you can do. Sababu gani?
Ba, mimi mwenyewe nakwambia nasoma swali nacheka.
Tayari wewe mwenyewe ushajiweka kwa risk.
Nasoma swali nacheka. Ana nakwambia, as a journalist, should I reveal my political opinion on social media?
Ulaya kule wanaweza fanya hivyo, lakini si kwetu. Hapa kwetu politics zetu ziko polarized, bro.
Kwa nini? Kwa nini kwetu Kenya tuwezi?
Politics zetu ni mbaya sana.
Ndio.
Sasa hivi wewe yule jirani yako anamsupport candidate X. Unajua sisi bado tunasema tuko na democracy, lakini bado kidogo ndio tutakuwa tumeshinda nchi zingine kama Uganda, Tanzania, lakini bado kidogo Ile demokrasi yetu si ile ya kustahimili kuwa wewe una support mtu mwingine ambaye mimi simpendi.
Bado tujafika. Kwa hivyo msikilizaji, Chairman Omidala amesema that's a big no. Makanaki.
Chairman, najua kwamba kuna baadhi ya wanahabari wenzetu ambao wameweza kuonyesha ari ya kwamba wataweza kujitosa katika kinyang'anyiro cha viti mbalimbali. As a journalist, labda pengine ameenda kujaribu bahati kule. Sheria inasemaje? Amejaribu, namkumbuka nilikuwa na rafiki yangu marehemu alikuwa anaitwa Sam Makenda, alijaribu kiti cha Changamwe akaanguka na pua mwenda zake. Tukaja mwingine pia alikuwa anaitwa Donde Samora, yeye naye akatafuta kiti maeneo ya Magogoni kule, yeye naye mambo hayakuwa mazuri. When a journalist ametoka katika chumba cha habari kwenda kuvai, alafu labda pengine mambo kule akaenda sege mnege ama akaweza kuulama mchanga, is there a window where the journalist can come back to a newsroom?
The best thing that you can do, katafute biashara ufanye. Katafute biashara ufanye. Bro, ushajiweka kwa siasa.
Katafute biashara ukafanye.
Unajua umeenda umesimama na siasa zetu unazijua, lazima usimame na chama. Pale kwa kile chama umekuwa ukimsupport huyu mtu ukisimama kwa majukwaa unampiga debe huyu jamaa. Unasema Makanaki mimi naamini yeye ndo atakomboa hii nchi.
Ndio.
Makanaki nini? Kesho umeanguka. Na ule mtu wako ameanguka. Haya, umerudi kwa media, utawaambia wasikilizaji wako ama watazamaji wako nini? So si heri uende ukafanye biashara, bro. Hey.
Hapa naona tumejaribu kutafutwa. Tunasema kwamba namba zetu ziko line 0732917917. Tupigie simu tutaweza kushika. Nimeona tumeweza kutafutwa mara kadhaa hapa Makanaki, lakini nilikuwa katika upande huu mwingine wa WhatsApp kuweza kupokea haya maswali ambayo yalikuwa yanaingia kwa WhatsApp. Lakini namba zetu ziko wazi 0732 917 917. Tupigie simu. Omi, wajua sasa kuna political pressure
Kabisa.
hivi ukiangalia, wajua pia kuna wanahabari chipukizi kwamba wao pia wanataka kusupport mirengo fulani, wanataka kusupport candidate fulani. Je, unadhani kwamba mwanahabari anaweza kuremain neutral and balanced but at the same time personally kiundani, maanake yeye pia kuna kura yake ambayo ni siri yake, anaweza kusupport chama fulani ama candidate fulani?
Unajua bro, mbali na wewe kuwa mwandishi wa habari, wewe pia ni Mkenya.
Kweli.
Na kuna ile Kenya ambayo unaitaka.
Kenya naitaka kweli.
Na kuna mtu utakuwa unamshabikia.
Na kuna chama ambacho una ideology yake inaingiana na wewe.
Yaani hata mimi hapa nilipo kuna candidate ambayo namtaka, nikisema naenda piga kura leo nitampigia.
Very true.
Kweli.
Lakini siwezi nikareveal kwa mtu mwingine yoyote. Labda mke wangu tu.
Lakini wewe ndani mwenyewe unajua.
Labda mke wangu tu ama mtu mwingine wa karibu. Lakini si ati unaenda wewe bas uko social joints.
Sawa, shikilia hapo tumsikie huyo. Swahilipot FM, halo? Amekimbia. Ehe. Unasema hata mke wako mwenyewe unaweza kumwambia.
Labda nimwambie tu mke wangu pale tukiwa pale nyumbani chumbani, nimwambie mimi kuna candidate huyu, naona huyu ni mzuri kwangu mimi, na mimi nikipata nafasi nitampigia yeye kura.
Haya, shikilia hapo. Swahilipot FM, halo?
Naki.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na ndugu yangu Omi na gavana hapo.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Profesa, gavana amesafiri profesa, tuambie.
Sasa huyo Omi, nafikiri Omi umemuuliza maswali mazuri sana nyinyi kama wanahabari.
Ndio.
Kwamba vyombo vya habari vingi vyamilikiwa na wanasiasa.
Kweli.
Lakini nikaona ndugu yangu Makanaki akasema kwa vile Makanaki ni mtanashati atamwaga unga. Umeelewa? Omi?
Nakupata.
Ndio nakupata.
Kwa hiyo vyombo vingi vyamilikiwa na wanasiasa, wanataka vile wanavyotaka wao, wewe utangaza ama ufuate vile. Kwa mfano Omi, nakupa hiyo. Leo pamekuja mwanasiasa hapo, umemkosoa mambo hatari ambayo iko hapa chini kwetu, pengine hakuna. Ukimwelezea hapo kwa chombo cha habari hapo tochangia, mwanasiasa yule atamwambia yule mtangazaji hapo, mkate wa profesa.
Kweli.
Sasa Omi, kuendeleza idhaa ama mkuu wa idhaa? Ndio nikakwambia wanasiasa wengi wanafanywa kazi na wanahabari. Pili Omi, mimi mwanahabari simlaumu kwa sababu nitamlaumu kweli, kwa sababu Omi, leo mimi pengine kuna matatizo huku kwetu kama huku Mikindani ECD imefeli toka ile Hassan Joho mpaka sasa. Sasa akija hapo waziri wa county government Bwana Mbwarali, mimi namuita waziri wa ECD kwa sababu si wa skuli, ni wa ECD. Sasa nikimweleza matatizo yale na huko hakuna, atanipinga, atamwambia mwanahabari mkate huyo. Sasa mwanahabari hajafanya story kwamba ECD ilizungumza na profesa, ni profesa njoo nionyeshe ECD, hajaithibitishe, aifanyie story, hawaifanyi. Yafa pale pale hiyo story Omi. Sasa tutakuta idhaa nyingi ndani ya pwani zinakufa, hazifanyii kazi raia, zafanyia wanasiasa Omi. Nataka ngoja jibu langu Omi hapo ni kweli ama ni urongo? Nitarudi tena leo na wewe Omi, mpaka wanasiasa hapo weke sawa, hao wanahabari weke sawa.
Haya Omi Dala, profesa anasema leo ako na wewe, anataka kujua ukweli. Mjibu profesa.
Profesa, ni kweli sana. Wamiliki wa vyombo vya habari hapa nchini wengi ni wanasiasa. Na huwa wanavimiliki hivi vyombo sababu ya interest zao selfish, ambao ni mambo ya kisiasa, kujaribu ku glorify mambo ya kisiasa. Na ni kweli huwa wana compromise mpaka wafanyikazi wao. Yule mfanyikazi anaweza fanya kazi nzuri objectively, lakini yule mdosi wake akamkandamiza, akamwambia usifanye hivyo. Na ndio maana narudi pale pale. Ndio maana tumeletewa Complaints Commission. Wewe kama mwananchi umeona umetoa hii habari na uko sure huyu mwandishi wa habari ile habari aliyoipeleka sivyo, unaenda unamripoti pale Media Council.
Ndio.
Na mimi nakwambia kweli hatua inachukuliwa kwa kile chombo na huyu mwandishi wa habari.
Shikilia hapo. Swahilipotfm, halo? Swahilipotfm, halo?
Hello.
Halo.
Eka wimbo.
Amepotea tena hewani.
Aya, pole. Unaweza kurudi tena labda pengine masuala ya ngavu. Tuko live 0732 917 917.
Swahilipotfm, halo?
Hello.
Halo.
Nakusikiza mwanahabari, mnasemaje? Mwazima?
Tuko wazima, tuko salama. Na wewe?
Mimi niko mzima, naitwa Paulo Mariga, niko Lamu.
Paul Mariga kutoka Lamu kwa Issa Timamy. Tuambie Paul.
Kwa Issa Timamy the governor.
91.5 unatupata huko.
Thank you. Sasa kuna kitu nimesikia huyu chairman amesema.
Ndio.
Akasema kwamba ukienda kuripoti mambo na uchaguzi hivi kwa mfano, uone kama labda kuna masanduku yamepitishwa kando, yakawekwa kwa labda kwa station ama kwa gari. Wewe mwandishi habari ati ufai kuripoti sababu ya maisha yako inaweza kuwa hatarini. Sasa ukweli sisi kama raia, na umeona umenyamaza, tunaweza kupata aje? Ama mimi sikuelewa vile amesema, amejibu hilo swali. Sababu kama sisi raia tunategemea vyombo vya habari, situpatie ukweli. Alafu wewe mwanahabari umeona tukio kama lile limetukia, na usiliweke wazi paruaja, watu wafahamu kile kinaendelea.
Ndio.
Unyamazie sababu ati sijui maybe utashikwa, maybe sijui serikali itakukandamiza, na sisi tunawategemea hao. Sasa ukweli utajulikana vipi? Hebu ajaribu kufafanua hapo, ameelezea namna gani nielewe.
Anataka kuelewa zaidi, anataka kuelewa zaidi.
Asante.
Asante sana. Very valid. Omari, nilikwambia haya maswali ambayo tulikuwa tunaongea ni maswala ambayo unajua tuna connect na wale raia pale chini.
Very valid. Ukweli.
Tunajua vile ile mood ilivyo na tunajua, unaona haya maswali yote ambayo chama tumeweza that is ndio kitu ambayo iko pale chini ground.
Iko the reality yenye iko pale kwa ground.
0732 917 917.
91
Una swali gani kwa chairman?
tuko naye. Omi Dala. Omi, wajua tuko sasa mimi bado wajua wewe kwa sababu wewe ni expert katika mambo ya digital.
Na lakini pia hujajibu yale maswali wameuliza.
Hayo maswali uyajibu hayo maswali mawili ya profesa na ya Paul, alafu na hili langu utanijibu.
Ndio.
Wajua sasa tuko katika digital space.
Kabisa.
Na mambo ya AI generated content ni nyingi sana.
Sana.
Deep fake videos, pictures, those are things that will be circulating. Tumsikize profesa. Halo.
Halo, ndugu yangu Makanaki.
Naam, profesa.
Ndiyo profesa.
Mimi namuongezea Omi swali jingine la mwisho. Omi, nafikiri Omi mimi nimemjua kitambo ndugu yangu Makanaki kama mwanahabari, lakini Omi unaona hatari ambayo iko ndani hapa kwetu Pwani, kwa sababu mimi nalilia vyombo vyetu vya habari huenda vikapotea ndani ya Pwani Omi.
Ndio.
Kwa sababu story hawazitengezi story wanahabari nyinyi, hamtengezi story. Ingekuwa nyinyi mwapika story, hawa wanasiasa ingekuwa wanatuogopa sisi ambao tuwachangia, ndugu yangu Makanaki. Kwa mfano Omi, pale hapa hii ofisi ya maji hapo unapaona hapo karibu na KPLC yomeka mara ngapi hapo Omi hiyo?
Ndiyo.
Omi maka yeye wazunguka sana na Mombasa, utafikiri yeye ni jamaa tu hivi hivi, mimi ndio nafikiri ni intelligent Makanaki. Sasa pale Omi na yeye yuaelewa, huyo huyo Omi yuaelewa pale palipochomeka madhumuni yake ni nini. Kwa nini Omi usifanye story uko kwa pesa za wana Mombasa? Kwa sababu tumewahi kuhoji waziri wa kitu wa Mombasa County hawaji Omi katika hizi idhaa.
Ndio.
Si tu Omi leo kama hizi ardhi za masoko ndani ya Mombasa County, ndugu yangu Omi, najua Omi niko karibu na governor, ndo namchocha mimi, niko karibu na governor. Sasa zile ardhi za county ambazo zajengwa masoko, zajengwa juu affordable house. Je, zile nyumba na lile soko la serikali ama ni uwazi gani uliwekwa baina ya county government na serikali kuu? Je, ile ardhi ni ya county? Je, zile soko na zile nyumba ni za county ama ni za serikali kuu? Kwa nini hakukufanya public participation kuhusu wananchi? Hii ni mali ya county ama ni mali ya serikali kuu? Unajua Omi karibu na governor, na mimi nitamchokora yeye Omi hata kama kwa social media nitakuwa namchapa hilo jambo asiponijibu. Shukrani sana.
Omi, inasemekanika wewe ni mtu wa gavana.
Hamna, hamna.
Haya Omi, maswali mengi. Paul ameuliza swali, profesa amekuja na maswali mawili na mimi nilikuwa niko na lile swali la AI kwamba sasa hii tukielekea tuko katika hii swala la digital safety and everything, there'll be a lot of news circulating on AI generated content.
Ndio.
How serious is this going to affect, and how is it going to weaken in terms of verifying the true information na journalist?
Acha tuanze hilo. Unajua ni kweli. Sasa hivi haya mambo na AI ni mazito sana.
Ndio.
Imefika wakati hata mtu anaweza akatengeza sauti ya mtu mwingine, sauti ikakuwa generated ukadhani ni sauti ya mtu fulani, kumbe sie.
Kweli.
Ndio maana hata katika hizi media zote na encourage wakuwe na zile verification tools. At least ukipata kama hii ni video, you need to verify through those tools. Kama ni video, kama ni sauti, at least upate authenticity of it. Na pia kama inawezekana umepata kuna sauti fulani inakuwa associated na mtu fulani kama kiongozi ama nini, ni vizuri hata pia mwenyewe you go step further, you verify through that person.
Ndio. Ndio.
Mpigie simu ama nini, umuulize, je, kuna hii kitu inatembea hivi na hivi na hivi na hivi, je ni kweli?
Je, ni kweli?
That will not cost you much. Ni wewe tu, you just need to verify. Si atu we umepata information, basi wewe kazi yako ni kuirelay tu vile umeipata.
Kweli.
Garbage in, garbage out. Haiwezi kuwa hivyo. Na kuhusu namsikia profesa huyo, Profesa Namana.
Ndio.
Kweli kuna mambo mengi yanatendeka sana katika kaunti zetu hapa Mombasa pia, na mambo haya yanahitajika waandishi wa habari wafanye upekuzi.
That's why pia kuna kitu inaitwa nani, investigative journalism. So ukweli unaweza pata kuna baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa compromised, kuna stories hawawezi kufanya, lakini kuna wale ambao ni wajasiri ambao pia wanaweza kufanya. Hatuwezi kusema ati ni waandishi wa habari wote wameoza ama ni waandishi wa habari wote ni wazuri, lakini kuna wale wengine ambao wanafanya kazi zao, wanaweza kupekua na wakaleta nanio wakaweza kureveal wapi kuna shida hivi na hivi na hivi.
Ndio. Kweli. Ndio. Na Paul aliweza kuuliza pia.
Paul ni, my point ilikuwa najaribu kusema sawa, tumepatana na shida hivi imetokea, lakini tujaribu kuangalia pia. Unaona 2007 208 general election,
28 post election.
kwa nini kuna sehemu zingine kulikuwa kutokea shida, lakini baadaye zikaja zikatokea sababu wanaona kwa TV vile vinaendelea sehemu zingine, wanasikiza kwa redio kile kinaendelea chengine, so wao wanajipata pia wanafanya.
Zinaendelea kwingine. Mambo venye yanatokea.
So sometimes huwa kuna ile lazima uweigh pia we mwenyewe, hichi ni kitu ndio unataka kukifanya, je, repercussion yake ni nini?
Yake ni gani?
Sijasema tu umeona masanduku pale yamenaniwa basi usiseme, nimetumia tu kama example, lakini nimesema we mwenyewe kama mwandishi wa habari uko pale kwa ground, umejionea kenye kinaendelea, sasa unataka kukitoa, but also think about the repercussions.
Unapima vipi?
Je, unachochea ama una
Lakini anasema kwamba huyu kulingana na huyu brother kutoka Lamu, anasema ya kwamba lazima useme ukweli, ukweli ujulikane, ya kwamba mimi niliona sanduku 10 zikiingizwa pale.
Paul.
Kama mwanahabari nilikuwa pale ndani ya hall na niliziona, na zilipokuwa zinaingizwa ziliingizwa na watu ambao walikuwa wamejiziba nyuso zao na baadhi ya maagent hawakuweko, na niliziona zikiwa counted.
Kwa mambo kama masanduku hiyo unaweza kusema according to your report, useme ulichokiona wewe, halafu sasa ulete pia pande ya polisi vile wanavyosema. So wewe umesha report pia vile umeweza kusema. Unajua sijamaanisha ati kila situation basi unaificha, hapana. Nimesema tu unajaribu kuangalia magnitude ya ile kitu.
Ndio.
Hii mambo ya ballot tutasema, maana wewe umekuwa, ndio maana tunakaa pale kuanzia wakati ballot zinaingia kwa station mpaka kura zinatangazwa. Kwa sababu gani? Hata ndo maana pia wewe mwenyewe pale una count, unakaa kama agent pia wewe mwenyewe uweze kuverify. Ndio maana hata wakati una report unaweza kusema mimi according to zile statistics ambazo niko nazo, ambazo mimi mwenyewe nimeenda report ni hivi na hivi na hivi, lakini hawa wana project hivi.
Naona ni hivi na hivi hivi.
Hiyo unaweza fanya.
Na Omar, labda pengine kwa swali langu la mwisho litakuwa, kwa hivi sasa kumekuwa na ni gumzo, halijaweza kuthibitishwa, lakini kulikuwa na kigumzo kidogo ya kwamba elections ziwe hazitakuwa streamed live. Sijui kama hilo swala litakuwa na uzito gani from where you sit as a chairman, ili iwapo ya kwamba matokeo hayataruhusiwa kuwa streamed live, unalionaje? Will it cause panic ama itasaidia kutuliza joto la nchi?
Hiyo haitatuliza, hiyo itazidi kuleta ile taharuki. Maana unajua ukimwambia mwananchi, unajua mwananchi atajiuliza kwa nini hizi vitu ni nini wanataka kuficha. Kwa hivyo hiyo itazidi kuleta ile taharuki, na ndio maana kuna watu walienda mahakamani wanajaribu kupinga vitu kama hivyo, sababu ile si mwananchi anataka kujionea results zina trickle. Ndio maana hata kila media house huwa inajaribu ikuwe na independent polling, nanio hiyo posta zake wanatoa nini, sababu kila mwananchi lazima afuatilizie, na jukumu la chombo cha habari ni kwa yule mwananchi, si kwa serikali. Kwa hivyo ukimwambia mwananchi hakuna live streaming ya election ama ya ile siku matangazo ya kura, maana pale ndo muhimu sana ile matangazo ya kura yanavyokuja, lazima kuwe live streamed, mwananchi apate kujionea pia, ajionee vile mambo yanavyokuwa.
Ndio. Aone mambo venye yanakuwa. Ikiwa zimesalia dakika 5 tuweze kufunga kipindi. Pengine swali langu kwako la mwisho, Omidala, na pia utaweza kufunga kwa maneno yako ya mwisho kusalimia watu wa Mombasa, pwani kwa jumla na Kenya nzima. Ingekuwa unaweza kuintroduce one major change in the Kenyan media industry before 2027 to make journalists safer and more effective, ingekuwa ni kitu gani?
Independence ya media. There should be no interference, especially with these politicians na media.
Independence ya media.
Unajua politicians ndo wanaharibu media zetu kabisa.
Kuna wengine hata wana plant watu wao pale ndani. Hata serikali pia ina plant. Unajua kuna, ngoja nikwambie Chicha. Unaona kuna baadhi ya hizi media houses.
Unasema katika media house kunaweza kuwa na NIS.
Kuna baadhi ya yes, katika media houses kuna watu ambao ni mainformer wa serikali.
Unasema NIS wanaweza kuwa hapo.
Wako wana operate.
Wewe hujui lakini wako hapo.
Wewe hujui, wewe hujui, lakini pale pale kuna mtu, hata huyo boss wako inaweza kuwa ni operator wa serikali na wewe hujui.
Na wewe hujui. Asante. Makanaki.
Mimi nadhani lilikuwa gumzo tamu sana. Nadhani ya kwamba kwa njia moja ama nyingine wale wanahabari wadogo ambao wanainukia, ambao wengi wao watakuwa na their private social media zao, kwa sababu hiyo ni content.
Ndio. Ndio.
Kuna content nyingi sana ambayo itakuja, lakini nadhani ya kwamba chairman amewatoa taka kidogo ya kwamba despite ya kwamba utakuwa unafanya hicho, lakini uwe very very careful. Iko na positivity zake, lakini vile vile iko na negativity zake. Nadhani ya kwamba tunapo zidi kuelekea sisi kama wanahabari tutazidi kuchanganua kile ambacho kitakuwa kinaendelea, na kama chairman alivyosema hapa ni kwamba mafunzo mengi yatakuwa yanakuja Chicha kuweza kutayarisha baadhi ya wale wanahabari wadogo ambao wengi wao hawajaweza kufanya ama kufanya coverage ya elections.
Na sisi tunasema kwamba siku zote kwamba yule mpiga kura ambaye ako informed ni powerful voter, lakini yule mpiga kura ambaye hana information ana need a credible information kutoka katika wanahabari. Na ndo kwa hivyo, kwa sababu katika kuelewa umuhimu wa safety, independence and professionalism of journalism, it matters in the entire democratic process. Kuhakikisha kwamba hili swala la kidemokrasia lina nini. Huku sisi tunamwambia Makanaki Omar Dala, asante sana kwa kutunga nasi usiku wa leo, ikiwa ni TBT Terrific Tuesday moja safi sana. Asante sana Omar kutunga nasi na kuweza kuchanganua mambo mingi na kuweza kuelimishana mambo mingi. Mimi hapa nikiwa studio, Makanaki, natoka na kitu kimoja, kwamba no matter what, no story is worth your life. Fanya utakalofanya wewe, kaa ukijua kwamba hakuna story yoyote ambayo inaweza kureplace maisha yako. Asante sana Omari, tumeweza kujifunza mambo mingi sana.
Karibu sana.
Na kwa msikilizaji wetu ambaye unapenda idhaa nambari 1 Swahilipot FM na kipindi kikiwa ni Beyond the Ballot, tunakuhakikishia kwamba mambo ya siasa, mambo ya uchanganuzi wa siasa, tutaweza kuleta watu tofauti tofauti. Viongozi watakuwa, mawakili watakuwa, na pia simuona leo tuko na mwenyekiti mwenyewe, chairman Omi Dala. Tunaweza kuchanganua swala hili. Kwa hivyo asanteni sana kwa kupiga simu, asanteni sana kwa kutuma maswali. Zidi kuungana nasi kwa sababu hapa ni Swahilipot FM 91.7.